Ni wakati wa kuingia darasani. Aunty Dina yupo tayari kukuonesha yale yaliyomo darasani. Ni school time.
Hujambo mtazamaji wa Asam Online TV, na wewe mtoto ambaye unaniangalia hivi sasa, nikukaribishe tena katika kipindi cha School Time, ambapo leo nipo kuelimisha katika skuli ya Swahua Global Academy. Leo tutaenda kuangalia vipaji vya watoto hawa pamoja na vile wanavyosomeshwa. Jina langu ni Aunty Dina. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha School Time. Bila kusahau kipindi hichi kinadhaminiwa na Asam Electrical Company Limited, ambapo wanahusiana na mambo ya umeme pale Kijangwani Posta. Watoto, mbona mumelala? Mpo darasani vo? Basi ndo nikiwaita muitike kwa nguvu, watoto. Mtaniambia naam Madam Dina. Vipi?
Naam, Madam Dina.
Dina. Haya, sasa leo watoto wazuri nataka tuanze kusoma zile alfabeti. Mnazijua? Mnazijua? Nitamchukua moja moja aje kuniandikia alfabeti moja moja, eh? Sawa? Hii inaitwaje? Inasomwaje hii?
A.
Eh?
A.
Na hii?
B.
A. B. Na hii? C. Haya, mwingine aje kuniandikia D. Nani atakuja? Tumwangalieni mwenzetu, eh? Hiyo nini hiyo? F, eh? Haya, nani atakuja kuniandikia D? Ah, unamtaja mwenzio bado uinuke weye? Au ni wainue mie? Anjo. Ehe. D vo. D. Au hujui? Haya, hii inaitwaje? Inaitwaje? D, eh? Na hii? F. Na hii? Eh? Na hii? Hatuanzeni sote, eh?
A, B, C, D, E, F, G.
Jipongezeni. Kumbe watoto wazuri mnajua hapo nyie. Haya, sasa nataka tuje kuanza kusoma matunda. Mnajua matunda? Mnajua? Haya, moja moja. Ehe, nikianza na wewe shoga yangu nitajie tunda moja.
Apple.
Apple. Mnalijua apple? Mwingine? Ehe.
Banana.
Banana. Mnalijua banana nyie? Mshakula, eh? Ehe, shoga yangu hapo.
Watermelon.
Watermelon. Mnalijua? Mshakula? Haya, wewe shoga yangu hapo. Tajie. Weye. Hamtaki. Weye. Weye. Mbona hamtaki? Ehe.
Brinjal.
Brinjals. Ni nani alokula brinjal? Shoga yangu.
Watermelon.
Watermelon. Weye?
Mango.
Mango. Mwingine?
Brinjal.
Brinjal. Weye?
Tomato.
Tomato. Haya, jipongezeni. Leo asubuhi mlivyokuja skuli, mliimba nyimbo gani? Eti niimbieni basi, mimi sijui. Haya, imbeni nyote, nyote. Haya, imbeni. Niimbie.
Hello, hey, hey, hey. Hello, hey, hey, hey.
Ipi? Ile mabata madogo dogo mnaijua? Hai, mtu imbeni basi. Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Wanapenda kutembea bila viatu, bila viatu katika shamba zuri la bustani.
Nakuja tu.
Wanapenda kulia. Sasa watoto wazuri, nimeambiwa kuwa dini mnaijua, si ndio? Somo la dini si mnalijua vizuri? Sasa mimi nataka niwaulize maswali yangu alafu mnijibu, sawa eh? Mpo tayari? Kweli? Naona mmelala. Haya, sasa mimi nauliza swali la kwanza. Mtume anaitwa nani? Anaitwa nani? Mashallah. Haya, na swali langu jingine nauliza, watoto wa mtume wapo wangapi? Ehe.
Watoto wa Mtume ni 7.
Watoto wa mtume ni wangapi? Mnaweza mkanitajia majina yao? Ehe.
Zainab Rukaya, Kasim Abdallah, Zainab Rukaya, Umu Kulthum Fatima wa mwisho Ibrahim.
Kapata au kakosa? Haya, tumwambie ni mashallah, mashallah.
Zatupe.
Haya, swali langu la tatu. Mtume wetu Muhammad kazaliwa wapi? Haya, ehe, shoga yangu.
Maka.
Kazaliwa wapi?
Maka.
Kazikwa wapi?
Madina.
Kapata kakosa? Haya, mashallah, mashallah.
Zaka na Mungu ampe atupe.
Haya, swali langu jengine. Swala zote ni ngapi? Ehe.
Swala zote ni 5.
Unaweza ukanitajia? Mwingine anitajie. Huyu kashasema zote tano, sasa anitajie. Kila mtu anataja yake. Ehe, ya kwanza. Ehe, ya kwanza.
Kasabdawa. Kasabdawa.
Weye.
Adhuhuri,
Adhuhuri. Mwingine au nyingine unajua? Ehe.
Lasiri, Magharibi, Isha.
Ehe. Ehe. Mashallah, mashallah. Jazakallahu he. Sasa nataka mmoja asimame anisomee hadithi ya Abridu Twama.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma amani zimshukie juu yake, aberidu taama, kipozeni chakula, fa innal harra, kwani kilicho moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Udailami alsim elewa na Dailami.
Mashallah, mashallah.
Jazakallahu khair, na Mungu ampe heri na sisi atupe heri.
Masha Allah, watoto wazuri, kumbe somo la dini mnalijua vizuri. Kakufundisha ni madam nani?
Mwajuma.
Madam Mwajuma apewe pongezi zake. Madam Mwajuma apewe nini? Hem, tumpongezeni kwanza. Mashallah, mashallah. Jazakallahu na Mungu ampe heri. Mtazamaji wa Asam Online TV, baada ya kuwaona watoto hawa vipaji vyao pamoja na kufundishwa kwao, sasa tunaelekea kwa mwalimu msaidizi ambaye atatupa historia kidogo ya skuli hii, watoto, idadi na vinginevyo.
Kwa jina naitwa Mwajuma Makame, ni mwalimu msaidizi wa skuli ya Swahwa Global Academy. Skuli hii imeanzishwa tangu mwaka juzi, mwaka 2023, na skuli hii pia ilikuwa na wanafunzi waliokuwa 10 wa KG1 na KG2 walikuwa na wanafunzi 23. Kwa hiyo kwa jumla wanafunzi wote walianza na 23 kwa ujumla wote, 33 kwa ujumla wakawa. Kwa hiyo wale walitoka wakaingia wakaenda zao skuli nyingine, na sasa kwa sasa hivi wako wanafunzi ambao KG1 ni 13 na KG2 wamo ni 24. Kwa hiyo jumla wanafunzi wote ni wanafunzi 37 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wito kwa wazee, labda kwa wazee wa hapa tunaomba mwalete watoto wenu. Hii ni skuli ya Swahwa, mtapata yale mnayoyataka, masomo mazuri tunasomesha ya dini na mengine yaliokuwepo kwa lugha ya Kiingereza. Ni lugha ambayo inaweza kidogo kuwanyanyua wanafunzi na ni English media ambayo tunaweza kuwasomesha watoto na wenye wao wakatoka wakiwa tayari wanaweza kusoma japo maneno madogo madogo. Kwa hiyo karibuni sana wazee wote, na nakaribisha sana katika skuli yetu ya Swahwa Global Academy. Karibuni nyote. Wakimaliza watoto wa KG2 hapa tunamsikiliza mzee mwenyewe ni skuli gani ambayo anapenda. Kwa hapa ni skuli ya Raha Leo na Muungano. Kwa hiyo kila mzee atasema skuli anayotaka, tunafuatilia ufuatiliaji kwa sheha, baadaye tunawapa barua na kuwapeleka watoto hao katika skuli wanazotaka wenyewe wao.
Na mtazamaji wa Asam Online TV, umeweza kujionea watoto hawa wa skuli ya Nasar Swahwa Global Academy ambayo inapatikana kwa Alimsha hapo. Ukitaka kwenda basi unaweza kumpeleka mwanao. Na mie ndo niliowaongozea katika kipindi hichi cha watoto ambapo ni School Time. Unaweza kuniita Auntie Dina au unaweza kuniita Madina. Haswa katika kipindi hichi ni Auntie Dina. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya Asam Online TV. Hadi wakati mwingine.
Ni wakati wa kuingia darasani. Auntie Dina yupo tayari kukuonesha yale yaliyomo darasani. Ni school time.